E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na moja ya video ambayo ameipost yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Video hiyo ni kama unavyoitazama hapo, Zari the Boss Lady akifanya maandalizi kwa ajili ya futari, akifanya maandalizi kwa ajili ya familia yake kuja kupata futari, na maandalizi haya ameyafanya kwa ubora mkubwa sana. Zari the Boss Lady akimwandalia mume wake, watoto wake na yeye mwenyewe kwa ujumla. Lakini Zari the Boss Lady baada ya kuposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, Juma Lokole pia naye ameposti video hiyo hiyo na kuja kutia neno kwenye video hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Juma Lokole yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja akaandika moja kati ya caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: kuna watu wanataka kushindana na Zari dash dash. Kuna watu wanataka kushindana na Zari dash dash. Zari mwanamke bwana. Zari the Boss Lady unaambiwa ni mwanamke wa maana kweli kweli. Hapa kwenye meza yamejaa matunda, ndazi, vyakula mbalimbali kwa ajili ya familia yake ili ije ipate futari ya leo. Ndugu na jamaa ambao watahudhuria kwa Zari the Boss Lady siku hii ya leo ni moja kati ya watu ambao watapata chakula hicho. Sasa Juma Lokole anakuambia kuna watu ambao wanataka kushindana na Zarina, wanataka kushindana na Zari the Boss Lady. Zari ni mwanamke bwana, Zari ni mwanamke wa maana kweli kweli. Lakini pia mashabiki hawa hawa wa Juma Lokole nao pia wakaja kaandika maoni yao kupitia ukurasa huu wa Juma Lokole baada tu ya yeye mwenyewe kuposti na kuandika caption hiyo. Hapa akaandika maoni yake akasema kwamba sambusa zina rangi tatu. Jamani, mambo haya kwa kweli. Oh, hehe. Wazee wa kuzumu wanakwambia sambusa zina rangi tatu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kesho yule Pentagon Face ataiga. Pentagon Face, nadhani waliosoma Cuba watakuwa wameelewa Pentagon Face yani ni nani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi mimi tu ninayemuona Zari Kakonda au macho yangu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba vyombo vizuri sana, kapamba vizuri sana, lakini hizo sambusa hapana kwa kweli. Vyombo ni vizuri, kapamba vizuri, lakini hizo sambusa hapana kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ehe, amekuwa msemaji wake ila wabongo jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila hizi sambusa hapana, furu vidole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo mjifunze pumbavu, mwite kitu gani? Kila anachofanya anaonekana anakosea. Msanii mkubwa Diamond Platnumz, jifunze basi kupitia Zari. Mtu unafutulisha pilau kavu na vipapatio vya kuku eti msanii mkubwa, alafu futari inawashinda kupangilia jamani. Baada ya mpangilio huu, shabiki huyu hapa anakwambia kwamba Diamond Platnumz, japo na wewe unafutulisha, jifunze kwa Zari the Boss Lady. Kwa ukubwa wako huo huwezi kuwafutulisha watu pilau kavu. Jifunze mpangilio. Lakini kwenye kufutulisha hauchaguliwi nini ufanye nini usifanye, unafanya kulingana na uwezo wako. Bana, mimi kwa uwezo wangu kwa wakati huu watu watakaokuja kufuturu kwangu inapaswa wafuturu hiki na hiki na hiki, na hapaswi mtu kuuliza. Mimi ndo nafahamu hivyo. Lakini huyu hapa by the way akaja akaandika maoni yake akasema, Zari mwaka huu yupo tofauti na sana, ala amhifadhi zaidi azidi kubadilika. Zarina mwaka huu yuko tofauti sana. Wangapi tumeziona sambusa? Hiyo sambusa ina majipu kama mtu mwenye tetekuanga. Lakini huyu hapa, mwambie bosi wako siku nyingine sambusa akaangie mafuta ya baridi.
Sio mafuta ya moto. Sambusa zinatoka na ngozi kama chura. Naambiwa kwamba Zari the Boss Lady, sambusa zinakaangiwa mafuta ya baridi, sio ya moto, zinatoka na rangi rangi, zimeumukaumuka kama yalivyochura. Wadau hao wanaandika maoni yao baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuonyesha chakula ambacho watapata leo. Moja kati ya video safi kabisa, moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hiyo. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.